Kutoka Kakamega huko akisema kwamba Aubameyang to score kesho, ndivyo mambo atakavyokuwa. Endelea kuzungumza nasi. Alafu taarifa, nimetuma ujumbe kutoka kwake Jacob Ghost Mulee akisema kwamba nimeshafanyiwa vipimo baada ya ajali ile iliyonipata leo na madaktari wameniruhusu sasa nirudi nyumbani. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwashukuru nyote jameni, kina Bahaj na Wakenya wote walionitakia afueni ya haraka. Mwenyezi Mungu ni mkubwa na nipo salama. Kwa hivyo tuondoe shaka, tuwe na amani, kwa sababu Mulee, kocha wa zamani wa Harambee Stars, anasema yuko fiti kabisa. Na tukisonga mbele basi twende tukamwangazie tena huyu dada anaitwa Karen Jerega. Yeye ni afisa wa mawasiliano katika kampuni hii ya BETWAY ambayo hivi majuzi alijitolea kuongoza shughuli ile ya kutoa msaada kwa timu ya Limuru Starlets iliyopo pale Limuru. Alikwenda kule kutoa msaada pamoja na mipira pia, wale wakapewa mafunzo wachezaji wa timu ile wakapewa mafunzo kuhusiana na masuala ya soka na maendeleo na jinsi ya kukuza vipaji vyao.
Hivi majuzi wakati wa COVID-19 mumeandaa vikao tofauti pamoja na wataalamu, washikadau wa soka kutoka nchi za ng'ambo, wakizungumzia Wakenya, wachezaji pamoja na timu tofauti. Tusimulie kwa ufupi kwa yule ambaye hakuhusika kuhusiana na vikao vile vya Zoom meeting.
Kwetu kama BETWAY ilikuwa muhimu kwetu kama kampuni tuweze kutafuta njia mbadala za kuweza kuendeleza sport. Kwa hivyo tuliweza kuangalia hapa na pale, tukaona kwamba vikao vya Zoom vingeweza kutusaidia katika hii harakati, na tumekuwa na vikao viwili kufikia sasa. Timu mbili ambazo tumekuwa nazo ni Dago Stormers na Limuru Starlets, na tumeona kwamba imesaidia kwa kiwango fulani kwani tumewawezesha wale wanaspoti kuweza kuongea na watu ambao hawangeweza kwa siku za kawaida hawangeweza kuongea na wao, lakini kwetu ilikuwa kutafuta njia mbadala ambayo tungeweza kuendeleza spoti.
Tunaweza tukasema kwamba muliridhika na matokeo ya mikutano ile?
Ndio, tumeridhika kulingana na maswali ambayo zenyewe zilikuwa zilizoshiriki zilikuwa zinauliza. Tumeweza kudadisi kwamba wachezaji wale wamepata mafunzo ambayo yataweza kuwasaidia kuendeleza michezo yao. Unapata kwamba wanauliza maswali ambayo yanaonyesha umakinifu katika spoti na wana ile ari ya kujua zaidi. Kwa hivyo tumeona kwamba kutokana na yale mafunzo ambayo wameyapata na pia maswali ambayo wameyauliza, unaona kwamba vile vikao viliweza kusaidia sana katika kutoa ile mafunzo na mentorship.
Kutokana na vikao vile, je, wewe mwenyewe binafsi kama afisa wa mawasiliano unaona ni mambo gani tunatakiwa tuzingatie ili tuimarishe michezo yetu nchini haswa kupitia matangazo na masuala ya mauzo haya?
Pia kushiriki na wanahabari, wanaweza tena ku interact na hawa players, wanaweza kuwauliza maswali, na pia huo ushiriki kati ya kampuni ambazo zina support sport, inakuwa vizuri kwamba wanaweza kupatiana zile habari huko nje kwa raia na kuweza kujua ambayo yanaendelea. But sana sana social media has been of great impact for sure, because then it's easier to reach more people and it's a faster way of communicating in this day and age.
Upande wa BETWAY tunajua kampuni nyingi za kamari ya michezo zimeathirika na ile sheria mpya iliyowekwa na serikali. Je, nyinyi binafsi iliwaathiri kwa kiasi gani?
Ilituathiri kwani hatukuweza kuendeleza campaigns ambazo tulikuwa tumeweka, initiatives ambazo tulikuwa nazo kama vile BETWAY Cup haikuweza kuendelea. Ikatuathiri kwani hatungeweza pia kuendeleza CSR initiative zetu, kwa sababu unajua CSR initiative ina need ile one-on-one contact. So ilituathiri kidogo kwamba hatuna ile personal contact. So inakuwa tunatafuta njia mbadala za kuweza kuendeleza miradi mingine kama hiyo.
Nyinyi binafsi kama BETWAY kuna miradi gani mnayoifanya kando huko kuhusiana na michezo kwa sasa?
Kwa sasa tumeamua kuendelea na vile vikao.
Sana sana kwa sababu bado kuna vile vikwazo vya serikali katika sport. Kwa hivyo hatuna ile freedom ya kwenda kule na ku interact na players ile, as I said, one on one. But kwa sasa tumesema wacha tukae na vile vikao tuweze kuinteract with the sport team through those forums for now until there is a clear indication on what the next course of action is, and especially for contact sport.
Kuna miradi gani ambayo mnafanya ya kunufaisha jamii?
Kwa hivyo awali mwakani tuliweza kuzindua mradi wa BETWAY Cares ambao tuliweza kutoa msaada wa vyakula kwa familia ambazo ziliweza kuathirika sana na janga la COVID-19. Tuliweza kupatiana baadhi ya vitu kama vile vyakula, barakoa, ili waweze kujikinga kutokana na maradhi ya COVID. Lakini tunaendelea tu kuangalia ni njia zingine gani naweza kunufaisha jamii zetu.
Songa mbele, tumeanza kuona kwamba baadhi ya michezo imeanza kurejea hivi sasa, shughuli zimeanza kuchangamka upya tena tukikaribia mwezi wa Novemba kuelekea Disemba, na tuna matarajio kwamba kila kitu kitarudi katika hali yake. Je, na nyinyi mmejipanga vipi katika kushirikiana na Wizara ya Michezo ama hata wanamichezo na timu tofauti tunaposonga mbele?
Tutaendelea kusupport community sport development. Na tena tunahakikisha kwamba tunaendelea kusupport wanaspoti wetu nchini, haswa wale ambao wanapambana na vikwazo mbalimbali kama vile kutokuwa na vifaa vya mazoezi na mengine. Kwetu hilo ndilo muhimu sana sana kwa sasa. Tumeweza baada ya vikao ambavyo tulikuwa navyo tuliweza pia kutoa equipment ambayo itawasaidia kujikuza katika spoti. Lakini hatujasimamia hapo, na tunatafuta njia ambazo zingine tunaweza kusaidia jamii na pia kusaidia wanaspoti. Lakini kwetu la muhimu ni kusupport wale sportsmen and women, and especially we are also looking at pushing the agenda of women's sport and see how that goes. Yani, ambavyo nilisema hapo awali, tuliweza kuwa na Limuru Starlets na walifurahi sana kwa sababu si kawaida, si mara nyingi tunazungumzia women's sport, lakini for them to have gotten the exposure that they did from the webinars that we set out as a brand, waliweza kufurahi sana, na tunataka kuendelea na huo motisha na kuendelea kuwa encourage wale wanaspoti wetu.
Asante sana Karen Jerega, yule afisa mawasiliano katika kampuni ya BETWAY akizungumzia kuhusiana na miradi yao ya jamii pamoja na ule msaada waliotoa kwa timu ya Limuru Starlets na mipango ambayo wameipanga kusaidia wanamichezo hapa nchini Kenya. Tukiachana na hayo, turejee tena katika utiriri. Kila mmoja anatapatapa akisema kwamba